Niangalie. Hivi niwaulize, Vuma. Ema.
Naam mjomba.
Mwatoka wapi?
Tutoka shambani mjomba Tete.
Tunatoka shambani mjomba Tete.
Hivi mmeanza kujiridhisha na mapema, si ndio?
Sio hivyo mjomba.
Sio hivyo ni nini? Nisikilizeni kwa makini sana tena mnielewe naongea nini. Hamwezi rithi chochote katika hii familia. Na hata mama yenu akifa leo na mzika leo leo na hii mnaondoka siku hiyo. Puzi wakubwa nyinyi. Hebu nipisheni njia. Na hayo ni maneno nimeelezea, nimemaanisha.
Dada Ema, nafikiri umejionea cheche za maneno kama alivyo jina lake mjomba Tete. Tafadhali naomba tushikamane mimi na wewe tuwe kitu kimoja. Usiwe mgomvi kwa mama. Naomba uwe dadangu, uwe dada mzuri. Punguza kuwa mtundu. Jaribu kumsikia mama anaongea nini. Jaribu kumfikiria, kumwonea huruma mama. Vipi anamaanisha juu yako. Hata mimi pia sisikii raha nikimwona mama nakugombeza wewe sana.
Ndio kakangu. Pia mimi mwenyewe nimejirudia nikaona kwamba vile nilikuwa nikimfanyia mama sio vizuri.
Ndio. Ndio.
Hata saa hii hizi ni mboga za lakushi naenda kumpikia mama.
Wa? Vizuri basi.
Haya.
Sawa, mimi pia nitafurahi kufanya hivyo.
Naenda kupika.
Ah, basi sawa, wewe kaendelee na shughuli ya upishi.
Haya, sawa.
Ah, sawa. Naam.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Naam, habari ya leo?
Nzuri, sijui zako.
Mimi nashukuru.
Asante. Vuma, uko sawa kweli?
Naam.
Mbona nikambe una mawazo vile?
Mimi niko sawa Beti. Niko sawa, hata usijali.
Hapana, hauko sawa. Nahisi kuna kitu kinakusumbua. Wala usinidanganye. Hebu nieleze.
Okay. Beti.
Naam.
Mamangu mimi ni mgonjwa sana. Ni mgonjwa sana sana zaidi ya maelezo. Na hata hatujui sababu au chanzo cha ugonjwa huo. Ndio maana naona niko katika hali hii.
Pole sana. Ila mama atakuwa sawa. Usikuwe na mawazo mingi. Mambo yatakuwa sawa.
Okay. Ni sawa Beti. Nimekusikia na nashukuru sana Kwa kunipa moyo. Asante sana Beti. Ehe. Lakini nakuomba kitu kimoja tu. Iwapo utarudi kanisani, usikose kufikisha salamu hizi kwa washiriki na haswa haswa pia kwa baba mchungaji.
Ni sawa, nafurahi kusikia hivyo. Nitafikisha huo ujumbe.
Shukran sana Beti.
Wewe mtumainie Mungu.
Asante.
Basi wacha mimi nielekee kule kwa beshte yangu. Natumai tutaonana.
Okay, sawa Beti. Sawa, mimi nashukuru pia kwa ujio wako.
Sawa.
Sawa, ushinde salama.
Shangazi, nimeamua nikutembelee ili tuweze kujadiliana masuala mawili matatu.
Eh, baba. Ndiyo. Niambie.
Kumekuwa na uhasama mkubwa sana baina yako na babako, jambo ambalo kwamba si zuri. Ndio maana nikaamua nije ili nije mpate ufumbuzi. Tatizo ni nini?
Mimi kusema ukweli baba, sijawahi kosana na babako. Hakuna jambo lolote na wala tukasemezana. Sasa hata ukiniambia kuwa sijui hatuelewani, mimi hata nashangaa kabisa. Sijakosana na babako hata siku moja.
Shangazi, unalosema ni kweli, lakini si unamuelewa tayari babangu alivyo mkorofi.
Namuelewa,
Ndio maana nikachukua hiyo maamuzi ya kuja kwako.
Ni kweli mwanangu, hapo ninakupata, lakini sasa mi naonelea kitu cha kufanya ni wewe mwenyewe urudi nyuma, ujaribu ukae na huyu babako, umuulize kwa undani shida iko wapi. Maanake mimi nikiangalia vizuri sana sijawahi kosana na babako. Kwa hivyo jaribu tu ukae naye.
Sawa sawa basi shangazi, mimi salamu.
Ikawa shida zaidi.
Wakija utawapatia salamu.
Haya babangu, karibu sana, msalimie atakuuliza unaenda kufanya nini huko.
Ah, sawa. Ndio maana nataka nifike kabla. Haya basi shangazi.
Haya mwanangu.
Ah.
Mwamko TV, tazama ufurahi.